Father wa parokia hii, Father Pascal Mwakio, wenzako Father Mtenzi na Father Mkwatu, viongozi wote wa kanisa, mwenyekiti, waheshimiwa, ndugu wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi na ametupatia kibali. Tumefika hapa Malindi kwa mara nyingine tena. Nataka niwashukuru Wakristo wa hapa St. Patrick's kwa kutukaribisha tuweze kupata ibada pamoja na nyinyi. Nataka pia nimshukuru askofu wetu mkuu wa jimbo hili, baba wetu wa imani, Askofu Kivuva, kwa kuwa mshirika wetu katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Sehemu kubwa ya mambo tunafanya kama viongozi wa serikali inasaidiwa na tuko na ushirika mkubwa na kanisa. Na Askofu Mkuu Kivuva amekuwa mmoja wa viongozi wa dini ambao wanatusaidia mchango wao katika kupeleka taifa letu mbele, na nimefurahi leo kufika katika jimbo hii ambayo yeye ni askofu mkuu. Baba wa parokia hii, na kuomba kwa heshima umfikishie askofu wetu mkuu salamu zetu ukipata nafasi. Mimi nataka niwashukuru sana Wakristo wa hapa kwa sababu tumekuwa na ushirika katika mambo tofauti tofauti. Nakumbuka wakati tulikuja katika uwanja wenu hapa Kilifi, wakati tulikuja mambo ya kuzindua Biblia katika lugha ya Kigiriama ya sehemu hii. Tumekuja hapa shughuli zingine za kanisa. Ingawaje sikufika hapa wakati tulikuwa tunajenga kanisa hii, nashukuru sana kwamba mlikubali ushirika wetu na michango yetu wakati tulitumana kwa mjumbe wenu, na mimi nataka niwapongeze. Mumejenga kanisa safi kabisa. It's a beautiful church. Kupatikana kanisa nzuri kama hii sio kawaida. Ninyi mumedhihirisha kwamba ni watu waaminifu, mmefanya kazi ya Mungu kwa kujitolea. Nataka niwaambie pongezi na pongezi tena na pongezi, na Mungu atawatimizia mahitaji yenu yote. Nawashukuru pia kwa sababu ya kutuombea sisi tulio viongozi kutoka ma MCA, wabunge, magavana, maseneta, kiongozi wetu rais na mimi. Nataka niseme asanteni sana. Unajua, mara nyingi tunapata sifa nyingi, mara unaitwa mheshimiwa, mstahiki, excellency, hata wakati ingine baba, na saa zingine inaleta mchanganyiko, watu wengine wanaweza kusahau kuna Mungu. Nawashukuru sana kwa kutuombea.
Kuna mambo mengi sio kwa uwezo wetu wa kibinadamu, lakini kwa neema ya Mungu tumefanya katika taifa letu la Kenya, ikiwemo kaunti yenu hii ya Kilifi. Nimekuja hapa Kilifi mara nyingi. Nafikiri ya kwamba hakuna kiongozi wa kitaifa ambaye ametembea hapa Kilifi kuniliko mimi. Na ni kwa sababu ya urafiki na undugu na shughuli za uongozi. Jana nilikuwa hapa Chonyi nikatembea na hii barabara tuliyojenga kutoka pale Mariakani mpaka hapa Mavueni, na nikaona tofauti mkubwa. Wakati ule mwingine tulikuwa tunasukuma magari pale kwenye sehemu kuna mlima. Pia nimekuja hapa barabara nyingi ya kule Marafa, ya kule Salagate, nimekuja hapa mara nyingi. Mumesikia Owen amesema vile tulijenga ile barabara kutoka Mariakani mpaka Bamba, lakini mkatueleza ya kwamba mnataka sasa kutoka hapa Kilifi mpaka iungane na Bamba, na vile mheshimiwa amesema hiyo barabara itaanza kujengwa hivi karibuni. Nilikuja hapa wakati mwingine mambo ya maji, kwa sababu tuliwaahidi ya kwamba tunataka kuongeza maji katika mji huu wa Kilifi, mji wa Malindi na pia mji wa Mombasa. Na tulikuwa na mradi mkubwa wa karibu shilingi bilioni 3 ambayo ilikamilika, na tumeongeza hali ya kupatikana maji masafi katika mji huu na katika kaunti yenu. Bado kuna shughuli nyingi ambazo lazima tuyashughulikie. Mambo ya stima vile vile tunaendelea kuunganisha technical training colleges, vile Owen amesema tunajenga ya hapa Kilifi North, tumemaliza ya kule Malindi pale Jilore, tumejenga kule Magarini, tumejenga hapa Rabai, nilienda kufungua ya Kaloleni, na hiyo shughuli yote ni katika hali ya kuwatayarisha vijana wa Kilifi na Kenya katika nafasi ya kuchangia katika mambo ya maendeleo ya taifa letu. Mimi nataka niwaeleze wana Kilifi ya kwamba mzidi na kutuombea ili tuweze kutimiza yale ambayo yatawasaidia Wakenya, tukitafuta na kutekeleza mapenzi ya Mungu. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa. Nimefuatilia Father Pascal. It's always good to listen to a spiritual leader who is also an intellectual. I have listened to you very carefully and you have spoken to our hearts. Na umetueleza vile sisi tuliopata baraka na nafasi ya uongozi tuhakikishe ya kwamba we don't serve ourselves, we serve those who God has given us to be shepherds over them. Na mimi kwa sababu pia mbali na kuwa mwanasiasa, mimi ni Mkristo na pia msomi kiasi. Siwezi kukufikia Father Pascal, lakini niko hapo chini kidogo. Na katika harakati hii yote tunafanya kama viongozi, tunakumbushwa na Father kwamba yale yote tunayofanya tusifanye kwa manufaa yetu kama viongozi.
Hata wakati tunataka kubadilisha katiba, tusibadilishe katiba ipatikane vyeo na tugawane mamlaka na tugawane rasilimali kwa manufaa yetu kama viongozi, kwa sababu ni kinyume na mafundisho ya Biblia. Nakumbuka kitabu ya Isaya 10 na mstari wa kwanza inasema, ole wenu mnaotunga sheria zisizo na haki, watu mnaopitisha sheria za kugandamiza, mnaonyima maskini haki zao. Hapo neno la Mungu linasema, nyinyi mnaofanya kazi hiyo mtajificha wapi adhabu ya Mungu ikikuja? Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu hata wakati tunasukuma kubadilisha katiba, isiwe eti itufaidi sisi, tuwe na vyeo, tugawane mamlaka, tuongeze viti, tuweke mzigo kwa wananchi. Hapo itakuwa ni kinyume ya mafundisho ya Biblia. Father Pascal, wakati mnasikia tukisema bottom up, hiyo bottom up ni kwa sababu hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Ukisoma kitabu ya Zaburi 113 mstari wa 7 na 8, neno la Mungu linasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya mtu maskini na fukara wakaketi meza moja na wafalme. Hakuna bottom up kuliko hiyo ambayo inasema tumtoe mtu mnyonge chini pale, wale mahasla, mama mboga, mtu ya bodaboda, mtu ya kiosk, mtu mdogo mkulima hapa, wa korosho, wa mnazi, tumsaidie ili pia kuwe na nafasi za kazi kwa wale hawana kazi, wafanye biashara wale hawana biashara, katika hali ya kuwainua, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu. And so as we focus into the future, we must be careful so that we do not do that which benefits just leaders. We must think about ordinary people and their hustles and their concerns and their desires. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tayari mjadala imebadilika Kenya. Saa hizi mazungumzo yote tena hayako katika BBI, hayako katika reggae. Kila mtu sasa anaongea mambo ya uchumi ya mtu mdogo, na hapo ndipo mambo yalivyo. Owen Baya amesema kama mjumbe wenu hapa ya kwamba kuna mambo ambayo mnafanya kama kanisa. Kuna mjengo ambayo mnajenga pale ya parokia mpya kule Masita matano ama ni matano manne. Sijui hapo hesabu inakaa namna gani. Nimesikia matano manne. Mbona haikukuwa masita matano ama manne matatu? Pengine kuna vile ilivyo. Pengine tutaenda huko tuone sehemu hiyo ndio tuweze kujua hii matano manne sababu yake ni Ni gani? Lakini hata na hivyo, najua huyu bwana mbali na kuniambia Father hapa pia amekuwa akinichocha sana kwenye simu. Hata amenionyesha picha, ananiambia wewe bwana, nilikutumia hii picha, mbona hujajibu? Sasa Father, leo nimekuja hapa na niko na majibu. Niko na majibu. Na nyinyi mnaelewa ya kwamba sio wote wanaofurahia tukijenga makanisa. Na mimi nataka niwaambie wengine wetu tutaomba msamaha kwao kwamba wao pengine wako na connection na pengine wako na bahati ya kuwa na magodfather. Wengine wetu hatujulikani, hatuna connection, hatuna magodfather. Huyu deputy president alikuwa ni mtu wa kuuza kuku. Sasa wakituona tunashughulika na mambo ya kanisa na mambo ya Mungu, kwa sababu hatuna godfather, tuko na God the Father peke yake. So watatusamehe hapo kidogo. Na sababu hiyo ndio mnatuona tunakuja kanisani, because hapo ndipo tulipata connection, hapo ndipo tulipata kujulikana, na hapo ndipo tuko na baba wetu wa imani. So chairman wa kanisa hii, naamini ya kwamba wewe ndio unashughulika na hiyo ujenzi wa hiyo parokia ya Matano Manne, ama naitwa Matano Manne, eh? O Manne 54 or Matano Manne. Haya, sasa utaonana na huyu msaidizi wangu, atakupatia shilingi 500,000 ama nusu milioni ya kusaidia mjengo huo. Mpatie huyu bwana. Basi, asante sana. Wetu wazuri, tampatia shilingi 100,000 wanunue hizo nguo wamesema. Basi, na sitaenda sana, nitapata nafasi ingine ya kuwatembelea tuweze kupata ushirika, tushirikiane pamoja. Na mimi nataka niwaulize viongozi wetu wa dini wazidi na kuombea taifa letu tuweze kupata umoja, utangamano, na pia Mungu atujalie tuweze kupanga vile wale walio